Unaweza kumsifu yule mpigaji. Nadhani yule mpigaji sijui kama alilala, kwa sababu kuifunga timu kama Simba na Bigman yenyewe ipo championship ni kazi sana. Mifumo yao Bigman, yeye Bigman kama Bigman alikubali kufunguka kucheza mpira. Yes, pasi zao zilikuwa zinaonekana, lakini pia alikuwa anacheza na idadi nyingi sana ya viungo Bigman kama Bigman, ambapo nilisema Bigman kama Bigman alikuwa anatumia ule mfumo wa 4-5-1. Kuna muda anabadilika anatumia mfumo wa 3-5-2. Lakini mnyama Simba Sports Club yeye aliingia kama timu namba 1. So kupishana kikosi cha Simba Sports Club, ulikuwa unamuona Ahoua, ulikuwa unamuona Elie Mpanzu baada ya kuumia akaingia Chasambi, ulikuwa unamuona mtu kama Ateba, wote walikuwa wanacheza full mkoko. Simba Sports Club hawana kazi ndogo, ameshinda jana na kufika ile kwenda hatua ya robo finali ya CRDB Federation Cup. Bigman safari yao imeishia hapo hapo. So pongezi kwa mnyama Simba Sports Club. Sasa Simba Sports Club ana kibarua kingine tarehe 2, ambapo Simba Sports Club atakwenda kucheza na Al Masry. Al Masry ya kutokea mjini Misri huko huko. Sasa kikosi cha Simba Sports Club ambacho kenyewe kinatarajia kuwepo pale Misri ni baadhi ya wachezaji ambao kuna wengine wameachwa hapa hapa Tanzania, lakini kuna wengine wameenda Misri. Miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa hapa hapa Tanzania kuna kama Manula ameachwa. Yes, wachezaji ambao wenyewe wameenda Misri. Kikosi chao ni hichi hapa: makipa Musa Kamara, Ali Salim pamoja na Hussein Abel, hao ni makipa. Lakini defenders mabeki ni Karaboue Chamou, yes, kuna Abdulrazak Hamza, kuna Mohamed Hussein, kuna Shomari Kapombe, Valentin Nouma, kuna David Kameta Duchu, kuna Kelvin Kijili, hao ni mabeki. Midfielders viungo Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, Elie Mpanzu, Deborah Fernandez, Mavambo, Ladack Chasambi, Kibu Dennis, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, Augustine Okejepha na Joshua Mutale. Lakini washambuliaji ni Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala. Hicho ndo kikosi cha Simba ambacho kenyewe kiliondoka na kuelekea Misri. Hichi kikosi ambacho kenyewe tunakitegemea kwenda kupambana ile tarehe 2 ya mwezi wa 4 2025, ambapo Simba atakwenda kucheza na Al Masry mchezo wa kimataifa, yani CAF Confederation Cup. Tusubiri tuone mbinu za mwalimu Fadlu, kwa sababu Fadlu ameonekana akiwin sana, akiwawin sana Waarabu, amewawin sana Waarabu Fadlu Davids, hususan msimu huu kwenye CAF Confederation Cup. Mwarabu amemwin sana, amefunga mechi moja na CS Constantine tu nyumbani kwa CS Constantine, ambapo wenyewe mechi ilisha kwa 2-1, lakini mechi zingine